Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na ligi kuu ya mabingwa Afrika, matokeo ya siku ya leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025, ambapo this time around bwana ni kwamba mambo yamezidi kuwa mazuri, hususan kwa upande wa timu ya Yanga ambayo leo ilikuwa inakipiga dhidi ya TP MAZEMBE kutoka DRC Congo, ambapo Yanga bwana imeibuka kwa ushindi wa goli 3-1, ambapo magoli hayo matatu yalianza yametokea kwa upande wa Yanga ikiwa mawili yamefungwa na mchezaji mmoja, lakini upande wa TP MAZEMBE kutoka Congo ndio walitangulia kuona nyavu za goli la Yanga mnamo dakika za mapema kabisa, dakika ya 16, ambapo Alione Fatih alipata goli la kwanza la kuongoza mchezo huo awali kabisa ya mchezo wakati ndo kwanza unaanza. Mnamo dakika ya 16 Alione Fatih aliandika goli la kwanza kwa TP MAZEMBE, lakini goli hilo halikudumu sana kwa sababu mnamo dakika ya 33 tayari pia upande wa Yanga kupitia Clement Mzize akawa tayari ameisha weka na yeye pia goli la kusawazisha mnamo dakika hiyo ya 33. Kwa hiyo magoli yakawa ni 1-1 mpaka kipindi cha mapumziko. Lakini mnamo dakika ya 56 ni kwamba Stephane Aziz Ki naye pia akawa tayari ameshaweka goli moja wavuni dakika hiyo ya 56, ambapo mpaka hapo magoli yakawa ni 2-1, na goli la tatu likaja kufungwa tena dakika ya 60 na Clement Mzize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo na kufanya mchezo huo kumalizika kwa goli 3-1. Na kiukweli ni kwamba mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamejisikia vizuri sana kwa sababu timu ambayo walikuwa wanaipiga wamekutana nayo haikuwa timu ya kitoto, ilikuwa ni timu nzito kwelikweli. Unaelewa kabisa kwamba DRC kule bwana ni kwamba TP MAZEMBE ni wababe kwelikweli, lakini ndio hivyo tena, matokeo yamekuwa ni mazuri sana kwa upande wa Yanga na comment zimekuwa ni nyingi huko mitandaoni. Sasa hivi ni kwamba shamra shamra zimekuwa ni za hali ya juu baada ya Yanga kuibuka kidedea katika mchezo wao huo dhidi ya wataalamu kutoka pande za Kongo. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Mmoja kati ya watu ambao wameweka maoni ni pamoja na Miss Reni, amesema kwamba bwana, kama umefurahishwa na matokeo naomba tujuane kwenye likes. Lakini pia vile vile kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na mchezo huu ambao Yanga wameibuka kidedea, kwamba kwa kitu ambacho Yanga walikuwa wanakifanya kwa Wakongo wa TP MAZEMBE, wadau wanakuambia kwamba hata wapinzani wenyewe walikuwa wanajisikia raha kuona Yanga inavyomsurubu TP MAZEMBE, kwa sababu ukizungumzia kwamba mechi ya leo bwana ilikuwa ni kama vile mechi ya kitaifa zaidi, kwa sababu klabu kutoka Tanzania ilikuwa inakipiga na klabu nyingine kutoka nchi jirani. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Watanzania wengi sana walikuwa wakiishangilia Yanga. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wana Simba wenzangu hawa wajinga bwana wametufunga midomo. Haya sasa tujiandae kuangalia Kombolela saa 1:30 leo. Ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba MAZEMBE akikutana na Simba, Simba atakuja kufungwa tatu, atakuja kufungwa 10. Kwa mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba TP MAZEMBE kitendo cha yeye kufungwa na Yanga, hasira zake ataenda kuzimaliza kwa Simba iwapo kama watakuja kukutana huko baadaye. Kwa mtu anasema kwamba bwana hawa TP MAZEMBE wa mitaa ya Msimbazi wameumia kuliko wale wa Lubumbashi, lakini nimewaambia tu hivi kwamba hii ni kampeni na wenyewe nao pia itawafikia tu, wawe na subira. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli hamjatupostia hata goli moja dakika zote 90 kweli. Kuna wadau hapa wanalalamika kwamba walikuwa wanataka waone highlight za magoli huko mitandaoni. Kwa mtu anasema kwamba bwana, wamefungwa wa Kongo, wameumia watu wa Msimbazi. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba baada ya TP MAZEMBE kufungwa na Yanga, Simba imewauma kwelikweli kuona Yanga imepata mafanikio. Unajua kwamba Yanga bwana, kidogo kama miezi kadhaa iliyopita, mwaka jana mwishoni, ni kwamba hawakuwa na matokeo mazuri. Umeona eh? Na ni kitu ambacho kilikuwa kinawapa ghadhabu sana mashabiki wa Yanga, lakini at the end of the day ni kwamba mambo yamekuwa mazuri sana kwa upande wao baada ya kuona kwamba klabu imepata ushindi leo wa magoli matatu. Kwa mtu asema bwana, mganga wa Yanga ndo anapokea mshahara mkubwa kuliko hata kocha na wachezaji. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anadai kwamba Mganga wa klabu ya Yanga bwana atakuwa anapokea mshahara mkubwa. Hii ni kutokana na kwamba wadau wa Simba bwana lazima wahusishe haya mambo na mambo ya kishirikina, kwa sababu wanahisi kama vile suala la Yanga kuwafunga hawa TP Mazembe sio jambo dogo. Unaelewa kabisa kwamba Mazembe ni moja kati ya timu ambazo zinatisha zaidi kwa upande huu hapa wa kusini mwa jangwa la Sahara. Okay. Mtu mwingine amesema kwamba kiukweli wametobolewa Mazembe, wanaumia makolo. Kuna mtu amesema kwamba bwana nipate. Okay, haya, amesema kwamba bwana usiumie sana bwana, maana zamu yenu pia itafika. Kwa msema kwamba bwana daima mbele nyuma mwiko. TP Mazembe wamefuata maelezo ya mabosi. Kwa mtu amesema kwamba bwana kagongwa, kugongwa anagongwa Mazembe, lakini viuno ana katika Simba. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, kwa hiyo hapo ndio walikutana kupanda basi. Kwa mtu kwamba bwana, kiukweli wamefungwa Mazembe, wanaumia ni wazembe. So it is what it is. Ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, lakini all in all kinachoonekana hapa ni kwamba timu ya Yanga wako na furaha kweli kweli muda huu tunavyozungumza, kutokana na ushindi wa goli hizo ambazo nimekutajia, goli 3-1. Sio jambo dogo, sio kitu ambacho watu wengi walikuwa wana expect. Watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba Yanga bwana anaweza akafungwa na Mazembe, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa na baadhi ya watu walivyoona, walivyokuwa wanatarajia, unaelewa eh? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba klabu ya Yanga wamebadilisha kocha hivi karibuni, kwa hiyo obviously mambo ndio yamekuwa hivyo. Lakini pia vile vile tukizungumzia kwenye upande wa ligi ya mabingwa Afrika, kwenye upande wa msimamo wa kundi A, ni kwamba timu ambayo inaongoza kwa pointi ni Al Hilal. Hii hapa bwana imecheza michezo mitatu na ina pointi 9, lakini namba 2 ni Mark MC Alger, nadhani ya kule Algeria, Waarabu hawa pia wenyewe wana pointi, wamecheza michezo mitatu alafu wana pointi 4. Lakini pia kuna timu ya Yanga ambayo yenyewe iko namba 3 ikiwa imecheza michezo minne na ina pointi 4 vile vile. Lakini ikiwa na pointi 4 maana yake imeshinda mchezo mmoja na mmoja wa draw. Okay, lakini pia ukija kwenye upande wa TP Mazembe imekamata namba 4 katika kundi A, ambapo yenyewe TP Mazembe imecheza na yenyewe pia michezo minne ikiwa imeshinda ikiwa ina pointi 2. Yani hizi zote draw maana yake. Nadhani hapo utakuwa umeelewa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Yanga inakamata nafasi ya 3 katika kundi A ikiwa iko nyuma ya Al Hilali na MC Alger. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.